Ni jioni njema aliyotupa Mungu kwa ajili ya habari njema za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawashukuru sana watu wa mji huu, nawashukuru sana kwa ukarimu wenu mlioonyesha, mmetupokea vizuri sana, na pia nawashukuru sana kwa ushirikiano huu mlionao. Naona ni utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametujalia tumefika ni wazima. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu mimi naitwa Mwinjilisti Ephlem Sikazwe, natoka Sumbawanga, kijiji cha Mtimbwa. Namcha Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, Mungu aliyefanya bahari na mito na hata nchi kavu pakaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimeambatana na hawa watumishi wenzangu mnao waona waimbaji, wameambatana nami kwenye mkutano huu, tushirikiane tueneze habari za Yesu Kristo. Tega sikio vizuri, maana ni wakati ambao nakuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Nimesema naitwa Mwinjilisti Sikazwe wa Sumbawanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe nilionao kwa hii jioni unasema mateka, kuwafungua au kuwaacha huru mateka. Nataka nizihubiri habari za Mungu juu ya hao wanadamu ambao leo hii shetani amewakumbatia, shetani amewaweka mateka, shetani amewafumbata, shetani amewakumbatia, hata hawawezi wakainua vinywa vyao kumtumikia Mungu, hata hawawezi wakasimama kunena yaliyo makuu ya Mungu, hata hawawezi wakamcha Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, bali wamesimama, bali wameng'ang'ania kuitumikia miungu, kuitumikia sanamu, kuabudu mizimu, wakijua ya kwamba mizimu ndiyo itakayowasaidia, mizimu ndiyo itakayowapeleka mbinguni, mizimu ndiyo itakayowatetea, mizimu ndiyo itakayookoa na jehanamu. Sasa hao watu wamewekwa mateka, wamewekwa mateka na Ibilisi. Ibilisi amewateka hata hawawezi wakamjua Mungu, hata hawawezi wakamkubali Mungu, hata hawawezi wakamtumikia Mungu, sababu shetani amewafanya kuwa mateka. Amewateka watu wengi sana, maana wengine ni malaya, tena malaya wa kudumu, tena malaya wa kutupwa, tena malaya ambao hawafai. Hawa wote shetani amewafanya mateka, shetani amewateka ili waweze kumtumikia kwa umalaya, kwa uzinzi, kwa uasherati, kwa kuabudu sanamu, waweze kumtumikia. Hao wote shetani amewateka. Sikiliza nikwambie ya kwamba shetani amewateka watu wengi, hata wengine wanadiriki kunywa mapombe na kulala kwenye mitaru, sababu ya adui amewakumbatia, amewateka. Ukisoma kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6 mstari ule wa 9, Biblia inasema Mjui ya kuwa wazinzi hawataurithi ufalme wa Mungu, msidanganyike. Washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wachawi hawataurithi ufalme wa Mungu, waabudu sanamu hawataurithi ufalme wa Mungu, wala watukanaji hawataurithi ufalme wa Mungu. Anasema walevi, anasema wazinzi, anasema wafilaji, anasema walawiti, hao wote hawataurithi ufalme wa Mungu, bali hao watatupwa katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Lakini Biblia inaniambia kwamba na wengine mlikuwa watu wa namna hiyo, lakini mmeoshwa, lakini mmetakaswa, nanyi mmehesabiwa haki kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamcha Mungu aliyezifanya mbingu na nchi.
Amen.
Tunamtumikia Yesu aliyezifanya mbingu na nchi. Leo hii natangaza kufunguliwa kwao hao mateka ambao shetani anawatumia kwenye uzinzi, ambao shetani anawatumia kwenye uchawi, ambao shetani anawatumia kama makahaba. Leo nimekuja kutangaza habari za kufunguliwa kwao, ili wapate kumjua Yesu, ili wapate kumjua Kristo, ili wapate kumkimbilia, maana yeye ndiye njia, yeye ndiye taa, yeye ndiyo nuru, yeye ndiye mwanga, yeye ndiye mwangaza aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sote wanadamu tunaokaa katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.